Bismillahi wa hamdihi alhamdul abar arjuka ya adlu al-ighathatu wadh-dhafar mutawassilan bil ismi al-a'zam bal bikulli ismin ata lillahi nallah aw khabar wakadha biasma'in samat maknunatin fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Rabbi ya Allah ya dhal judi ya ghawthahu ya Rahmanu azza al-mustabar anta arrahimu bina faya malikun aghith bin nasr ya quddus dammir man kafar anta assalamu almu'minu almuhaimin walazizu mughithuna bahran wabar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nawahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakika ni mwenye kufaulu. Hotuba yetu ya leo tutazungumzia tuishi vizuri na watu, itabebwa na aya kutoka katika Suratu Fussilat. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu idfa' billati hiya ahsan faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, wala mema na mabaya hayawi sawa. Idfa billati hiya ahsan, ondosha ubaya kwa lile lililo jema zaidi. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, punde si punde yule ambaye kati yako naye kulikuwa na uadui atakuwa kama rafiki. Ndugu zangu Waislamu, aya hii inatufundisha kwamba baya linafutwa kwa jema. Aya hii inatufundisha kwamba baya linafutwa kwa jema. Adui wako usimlipize ubaya, adui wako mfanyie mambo mema. Utakapomfanyia mambo mema adui yako, basi ule uadui utaufuta, ule uadui wote utaufuta, atageuka kuwa ni mtu mwema. Ndio maana ya aya hii. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu kufanya mambo mema, tusilipize. Usipende kulipiza, usipende kufanyiwa jambo baya ukalipiza jambo baya. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, amesema wa ittaqillaha haithuma kunta. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wattabi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha kitendo kibaya kwa kitendo chema kitafuta. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema fuatisha kitendo kibaya kwa kitendo chema kitafuta. Yani mtu akikufanyia ubaya, wewe mtendee wema. Utakapomtendea mtu mambo mema, yule mbaya utafuta ule ubaya wake katika moyo wake, ghafla itamjia mapenzi kwako, kukupenda, kukuona kwamba huyu mimi nilikuwa namchukia bure, kumbe ni mtu mmoja mzuri. Sasa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kufanya mambo mema, tusilipize mambo mabaya, ndio tutakuwa miongoni mwa wacha Mungu na tutakuwa ni watu wenye kuishi na watu vizuri. Hadithi inaendelea kusema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri, kwa tabia iliyokuwa njema. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu, tuishi na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri, tusionyeshe tabia zilizokuwa chafu kwa watu. Ukionyesha tabia zilizokuwa chafu kwa watu, hutoishi vizuri na watu. Kutoka kwa Imamu na Shafi'i radhiyallahu anhu Kuhusu kushikamana na rafiki na watu wema. Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu anatupa maneno ya hikma kuhusu kushikamana na marafiki na watu wema. Anasema Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu, idha kana laka sadiqun fashudda biyadaika bih, ukiwa na rafiki mwema mshike kwa mikono yako miwili. Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu anatuambia idha kana laka sadiqun fashudda biyadaika bih, ukiwa na rafiki mwema mshike kwa mikono yako miwili. Kwa nini? Anasema fa inna ittikhadha sadiqi sa'bun, kwani kupata rafiki ni jambo gumu. Kumpata rafiki ni jambo moja gumu sana, sio jambo rahisi. Kumpata rafiki, ndugu zangu Waislamu, sio jambo la mchezo mchezo, ni jambo moja gumu sana, sio jambo jepesi. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i, wa mufarakatuhu sahlun, lakini kuachana naye ni jambo rahisi sana. Kuachana na rafiki ni jambo moja rahisi sana, kuachana naye. Rafiki ukimfanyia maudhi hatakuvumilia, ukimfanyia kero na maudhi mara kwa mara hatakuvumilia. Lakini rafiki ukimfanyia mambo yaliyokuwa mema utadumu naye milele kwa milele. Ndio maana Imamuna Shafi'i anatuambia idha kana laka sadiqun fashudda biyadaika bihi, ukiwa na rafiki mwema mshike kwa mikono yako miwili, bimaana mfanyie mambo mema. Ukiwa na rafiki mfanyie mambo yaliyokuwa mema, usimuudhi kabisa, usimuudhi kabisa. Huwezi kuishi na mtu bila kumuudhi katika maisha ya kibinadamu. Ukiwa na rafiki au mke au mtu mwingine wote wa karibu, huwezi kuishi maisha ya moja kwa moja bila kumuudhi. Lazima mtafikia kipindi mtaudhiana, mtafikia kipindi mtapatana, lakini yeye anatuhusia kwamba fashudda biyadaika, anasema mshike kwa mikono yako miwili. Maana ya kumshika kwa mikono yako miwili ni kwamba usikubali kumpoteza rafiki kirahisi rahisi. Ukiwa mmeudhiana, ombaneni msamaha, sameheaneni, basi zidini kufanyiana mambo mema, mzidi kudumu. Ndio maana fashuddu biyadaika, idha kana laka sadiqun fashuddu biyadaika, ukiwa na rafiki mwema mshike kwa mikono yako miwili. Fa inna ittikhadha sadiqi sa'bun, kwani kupata rafiki ni jambo gumu. Wa mufarakatuhu sahlun, lakini kuachana naye ni jambo rahisi. Maneno haya ya Imamuna Shafi'i yametoka katika kitabu cha Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya cha Abu Nuaim Al-Asfahani, mjalada wa 9 ukurasa wa 133. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kuishi vizuri na watu, kuishi vizuri na watu, mada yetu ya leo kutoka kwa Hasan al-Basri, hekima, ufafanuzi na nini maana ya kuishi vizuri na watu ni kuwa na tabia njema. Hasan al-Basri anatuambia husnul khuluqi, tabia njema ni kaful adha, kuzuia kutoa kero au uadui kwa wengine, kuzuia kutoa kero au uadui kwa wengine, anatuambia Hasan al-Basri. Wa badhlu nada, na kutoa wema na msaada kwa watu, na kutoa wema na msaada kwa watu. Wa talaqatul wajhi, na kuwa na uso wa tabassam na ukunjufu unapokutana na watu, na kuwa na uso wa tabassam na ukunjufu unapokutana na watu. Sio wewe unakutana na mtu anakusalimia wewe umemkunjia uso, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Ukipewa salamu itoe kwa bashasha, na ukijibu salamu ijibu kwa bashasha, asalamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali bwana, mnaendeleaje? Salamu peke yake mkiwa mnasalimiana vizuri, mtu moyo wake unakuwa radhi na wewe. Hasa ndo anatuambia huyu Hasan al-Basri, mwanachuoni mkubwa, husnul khuluqi Tabia njema ni kaful adha, kuzuia kutoa kero au uadui kwa wengine. Unatakikana tujitahidi tusiwakere watu, usimuudhi mtu, usimkere mtu, usimuudhi mtu. Wabadhlu nada, na kutoa wema na msaada kwa watu. Tujitahidini sana kusaidia watu, kutendea watu mambo mema. Watalakatul wajhi, na kuwa na uso wa tabasamu na ukunjufu unapokutana na watu. Usiwe na uso wa kujikunjakunja kila saa kukasirika. Maneno hayo yametoka katika kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Imamu Ghazali mjalada wa 3 na kitabu cha Jami Ulum wal Hikma cha Ibn Rajab Al-Hanbali. Wama alaina illa albalaghu almubin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.